Hilo nzito katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Jesus Messiah. Mshukuru Bwana, ukae kwenye kiti chako pale uliposimama. Nilikuwa na somo fulani la kufundisha, lakini sitadokeza maana nitafundisha wiki ijayo. Unajua niliwahi kuambia mimi maisha yangu nilifanya agano na Mungu mwaka 2009. Nilimpa Yesu maisha yangu nikiwa 2025, 2005. Nina miaka 25 wakati huo. Kwa hiyo utaona huu ni mwaka 45 wa kuzaliwa. Miaka yangu kuzaliwa, mimi sifichi miaka, sio kama watu wengine wajinga hawajuagi kumtukuza Mungu. Wanaficha miaka yao. Mimi ukiona mdogo sawa, ukiona mkubwa sawa, yani ndio ya kwangu tayari. Habari ya kuleta ujanja staki. Sasa ni 45 net, si ndio? Lakini 2009 niliweka agano na Mungu. Nikaambia Mungu, wewe umeniweka nikutumikie, umeniita nikutumikie, mimi niko tayari kukutumikia. Kile utakuwa unataka niseme, nifundishe mbele za watu, ndicho nitachokisema. Nisiende peke yangu nikafundisha mwenyewe mbele ya watu, nikabaki mwenyewe nazungumza na watu. Badala ya wewe uongee na watu, nikaongea nao mimi, nitakwama. Kwa hiyo wakati wote, muda wote, ukisema na watu wako kupitia mimi, Mungu husema. Na nikijiandaa hata somo, nikaweka somo langu hapa mbele. Nikisikia pindua hii, zungumza hiki. Naongea hicho ambacho naambiwa zungumza. Kwa sababu ndicho lengo la Mungu kwa siku hiyo. Kwa sababu pastor wetu kafika pale leo akazungumza hivi, mara akasema sasa inakuwaje? Ujumbe na usikia kuusema ni huu. Nisiuache. Inabidi ni useme. Soma Ufunuo, Revelation chapter 1. Ufunuo sura ya kwanza. Fungua hiyo. Fungua hiyo. Hapa ndipo Bwana anataka niseme na wewe leo. Nilichokiandaa kikae kwanza, kitakuja. Lakini hiki ndicho Bwana ametaka niseme na wewe leo. Ufunuo sura ya kwanza. Kwa wewe kwenye Biblia fungua hapo. Kitabu cha mwisho kabisa kwenye Biblia yako ndio cha Ufunuo hicho. Kifungue hicho. Sura ni ya kwanza. Naomba mtumishi usome, naomba uanzie kusoma mstari wa 4. Wewe soma kuanzia 4, utakwenda utasoma mpaka ule mstari wa mwisho ambao ni wa 20 kwenye sura hiyo ya kwanza. Kwa hiyo utasoma ni kwamba stop na stop, endelea unaendelea. Soma maandiko haya. Bwana Mungu, asante kwa uaminifu wako. Yatosha maisha yetu kwako, yatosha neno lako kuthibitika. Baba, jidhihirishe mwenyewe, tuokoe. Amen. Soma Ufunuo 1 anza 4 mstari. Inasemaje?
Yohana, kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia.
Yohana huyu anaona maono ambayo Yesu Kristo anamfunulia kwa makanisa yaliyoko Asia. Asia ile ni bara la Asia lilikuwa. Lakini alikuwa anaongelea nchi ziko mbili. Katika Asia ndogo, Uturuki na Syria. Hawa ndio alikuwa anaongelea hapa, anaongea hapa. Anaambia andika kwa makanisa yaliyoko katika bara hili la Asia. Lakini akiwa Uturuki kisiwani Patmo. Soma.
Neema na iwe kwenu na amani.
Anaambia neema na iwe kwenu na amani. Ndio?
Zitokazo kwake yeye aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja.
Aliyekuwako na atakayekuja. Sikia vizuri, aliyeko ni nani utajua mwenyewe. Aliyekuwako na atakayekuja. Yaani huyo aliyeko maana yupo, lakini alikuweko, lakini pia atakuja tena. Kwa hiyo akili yako ikae kwenye ufahamu ujue ni nani. Soma.
Na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi,
Roho saba zitokazo kwa Mungu aliyeketi kwenye kiti cha nini? Cha enzi. Roho saba.
tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu,
Unasikia? Hizo roho saba zinatoka kwenye kiti cha nini? Cha enzi cha Mungu. Tena zinatoka kwa Yesu Kristo. Hizo roho saba. Soma maandiko, twende.
shahidi aliye mwaminifu,
Shahidi aliye mwaminifu.
mzaliwa wa kwanza wa waliokufa,
Unasikia? Mzaliwa wa kwanza walio. Unajua maana ya tafsiri ya neno hilo maana yake nini? Maana yake ni kwamba miongoni mwa watu waliokufa wakafufuka, wa kwanza wao ni yeye. Ndiyo tafsiri yake. Limbuko la waliolala, ndio maana ya neno hilo. Ni mzaliwa wa kwanza waliokufa. Yeye ndiye aliyekufa akainuka tena. Ametangulia kwenye kila kitu. Yeye ndio namba moja wetu, Yesu Kristo, Yehoshua. Yeye ndio mzaliwa wa kwanza. Soma hiyo kama.
na mkuu wa wafalme wa dunia.
Unasikia? Na ni mkuu wa wafalme wa nini? Wa dunia yote. Sio tu si nani, waliopita, waliopo, wote. Yeye ni mkuu kwao wote. Haujanielewa labda rafiki yangu. Hatusomi habari za kapuku hapa. Tunasoma habari za Yesu Kristo aliye hai, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Ndio tunamsoma hapa, aliye mkuu kwa wafalme wote wote. Yote anamjua wewe mwenye nguvu, mkuu wake ni Yesu Kristo. Dunia leo inaogopa Marekani na Trump. Kwa kweli rais wa Marekani ni kama rais wa dunia hii. Lakini kwa Yesu Kristo yeye ni mdudu tu. Ni mdudu tu. Akifanya Yesu chini Trump, kwisha kazi. Wote wanaojua wewe, wafalme wote wanaojua wewe. Maana yake anamaanisha watawala. Anaongelea watawala dunia hii yote. Yeye ni mkuu kwao. Yeye ni mkuu. Labda niongee kwa Kiarabu. Yesu Akbar. Yesu Akbar au Yesu Almasihi Akbar. Yesu ni Akbar. Yani Yesu ni mkuu. Yesu Kristo ni mkuu. Yesu ndiye mkuu wao wote. Wote wajuao na usiowajua, walioishi zamani, watangulia, hata leo wapo. Unayemwogopa anatisha vipi? Huyo ni mtu kama wewe, akifa amekufa. Yesu ni mkuu kwa wote. Hii ni injili isiyogoshiwa. Hii ni injili isiyopingana na ujinga na mambo ya mazuri. Ni injili inayopinga ujinga peke yake. Inapinga upuuzi. Inakuonesha ukweli na kweli jinsi ilivyo. Maana kweli ni sawa na chuma cha pua, ni sawa na chuma cha reli, kimenyooka, hakijapinda, kimenyooka. Rura. Kweli imesimama, kweli haijakaa, kweli imesimama na kweli imenyooka. Kwa hiyo hii ni injili isiyopindishwa, ni injili iliyokaa sawa sawa, na watu wanaoamini waikubali hiyo, maana iko sawa sawa. Yesu ni mkuu kuliko wote. Ndio maandiko yanasema waziwazi. Na hapa Yesu ananukuliwa na nani? Na mtu aitwaye Yohana aliyekuwa kisiwani Patmo. Ananukuu maneno Yesu anayozungumza. Kwa yeye Yohana anaambiwa andika. Anaandika kitokacho kinywani mwa Masaya. Hawezi kupinga, anaandika kilichopo. Haleluya! Haleluya! Yesu ndiye mkuu wa wakuu wote, wa wafalme wote. Yeye ni mkuu kwa wote. Kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Yesu Kristo. Haupasi kuonea haya Yesu. Hupasi kuonea haya Injili. Usikae kwa mashaka na wasiwasi popote pale. Ukiwa mtu wa Yesu, kuwa kama shujaa. Kaa kwa furaha na amani.
Maana kwanza, sharti la kwanza, hurogeki. Hili jambo la makusudi kabisa. Hurogeki, jambo la kwanza, hurogeki kama wao. Watarogwa wengine, sio wewe. Hey, kama wachawi wako hapa au wanasikia wanapozungumza haya, wanajua nisemacho. Naringa ndani ya Yesu, sirogeki. Sirogeki kwa sababu niko ndani ya Yesu Kristo aliye mwamba. Nimejificha kwenye mwamba, mwamba usiotingishika. Nimejificha kwenye mwamba, mwamba usiotingishika. Nimejificha ficha kwenye mwamba, mwamba usiotingishika. Nimejificha kwenye mwamba, mwamba usiotingishika. Twende.
Nimejificha kwenye mwamba, mwamba usiotingishika.
Piga makofi kwa Yesu tena.
Nimejificha kwenye mwamba, mwamba usiotingishika.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Ongeza makofi mazuri yenye kio nzito. In the name of Jesus. Weka makofi mazuri katika jina la Yesu aliye hai. Usiogope kabisa. Tuko chini ya uvuli wake Yesu. Haleluya. Hey, hatuogeki sisi. Tuko ndani ya Yesu Kristo. Waganga wanajua tusemacho, wachawi wanajua tusemacho. Wachawi wanakasirika, wachawi hawapendi kusikia hii habari, lakini ndio tunayoisema mchana wa leo ya kwamba sisi hatuogeki, tuko ndani ya Yesu Kristo kabisa, hatulogeki. Unajua jambo sio jambo la mazingaombwe, ni jambo la kweli na ndivyo lilivyo hakika. Hatulogeki. Mtu akiwa mchawi anakasirika, anauma meno, huyu dogo huyu tutamuonesha. Mimi unioneshi chochote, kwa sababu niliye naye ni zaidi ya unachokijua wewe. Wenzako walijaribu mara 1000, waligonga mwamba, walishindwa, walianguka, waliondoka. Kama uamini, jaribu na wewe. Jaribu na wewe. Jaribu uone. Nimezaliwa. Sikiliza, wanapenda kuchukua vitu. Sasa mimi nawapa vitu vyangu vyote, naweka wazi. Tarehe 7 nimezaliwa, tarehe 7. Wewe nukuu kabisa, tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 1980 nimezaliwa. Mimi nimezaliwa. Majina yangu ya kwanza Ahmad Ayubu Isa. Mimi ndo naitwa Ahmad Ayubu Isa. Majina yangu mapya Medad Ayubu Isa. Yale yale yamekaa. Ukipenda niita Yehoshibori Medad Isa. Weka yote hayo. Usiwe na wasiwasi. Weka hayo. Picha yangu pale nje, picha ipo. Hapa ipo picha. Facebook picha yangu utaikuta. Angalia pale YouTube picha yangu ipo. Chukua picha pale. Nenda karoge, alafu utaona cha mtemakuni. Utajua Yesu yu hai. Haleluya! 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 Acha mchezo. Yesu aliniokoa mwaka 2005 niliokoka. Kamanda, mwezi wa 5 nilipa Yesu maisha. Mwaka 2005 na miaka 25 wakati huo. Yesu nikampa maisha yangu. Mpaka leo hii Yesu Kristo ni Bwana kwangu. Wachawi waligonga mwamba, wachawi wa kutosha. Nisemacho nakijua wachawi. Wanaijua story. Sasa naweka jaribu, naweka jaribu, naweka fanye ili upate ushuhuda, naweka fanye uchawi ili ujue Yesu yuko hai ama Yesu hayuko. Kafanye. Maana dunia inaogopa wachawi na waganga na wafuga majini. Dunia inaogopa dunia, lakini sisi ndani ya Yesu hatuogopi majini. Majini yanakimbia kwetu, yanasalimu amri majini. Maana sisi tuko na Yesu mwamba zaidi ya mwamba. Yeye ni ngome imara, mwenye uweza, mwenye nguvu, yuko juu ya yote. Yesu Kristo aliye hai.
Kwa Yesu hapaongopi. Hapaongopi. Anayezungumza unajua naongea niko na confidence. Sababu gani? Ndugu zangu wako hai, wananiona ninachozungumza hapa, wanajua nilikuwaje. Kwa hiyo nasema ambacho kiko kweli. Wanajua ndugu zangu nazungumza, wananiona. Sirogeki, wanajua sirogekagi. Sirogeki. Niko na Yesu, sirogeki. Haleluya. Natamba, wanajua. Ngoja niwaambie, siongee kwa kuteta, naongea kwa ukweli. Ndugu zangu wanafahamu siwatukani. Nawaambia mambo ya ukweli, wanajua hata wao sirogeki. Wanafahamu sirogeki. Hata ndugu zangu wanajua sirogeki, wanajua sirogeki. Wanajua sirogeki. Nikisema hivyo najua nisemacho. Wanajua sirogeki. Ha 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 ha. Sirogeki. Niko na Yesu Kristo aliye mwamba. Yesu anazo nguvu za ajabu. Yesu ana mamlaka iliyo kuu kuliko yote. Yesu ana uweza usio wa kawaida. Yesu ni mwamba zaidi ya miamba yote. Hey, tuliokolewa kwa imani. Tunatunzwa na kulindwa na nguvu za Mungu kwa imani. Wala si kwa kuona kwa macho. Lakini matokeo yetu ni halisi, tunayaona kwa macho ya kwamba tulikuwa hapa, tumekuwa pale. Waganga wanapiga saruti, wanasalimu amri kwamba hao watu hakika ni Bwana yuko mbele yao. Wanajua hao watu ni Mungu yuko na wao, maana hawawezi, mishale yao haiingii kwetu. Laiti tungekuwa hatuna Yesu, tungelogwa mchana peupe, tungeuliwa mchana peupe, tungekufa tukiwa wajinga. Maana wachawi hawatupendi, wao hawatupendi, sio mchezo. Nikihubiri hapa wanakasirika, hawapendi, sio wanapenda, hawapendi, hawafurahii kabisa. Lakini kwa nini wanashindwa? Wanajua sasa kwamba hawawezi. Niko ndani ya ngome iliyo imara, Yesu Kristo aliye hai. Na kwambia aliyeokoka yuko ndani ya Yesu. Nikwambie, usione hivyo ulivyo ukafikiri kawaida. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Wewe ni mtu mwingine. Wewe ni kiumbe kingine. Nguvu ulionayo sio ya kawaida. Waache kushangaa hivyo hivyo, lakini nakwambia ya kwamba wanauma meno kwa ajili yako, wanasaga kwa ajili yako meno, wanakuangalia hivi kwa wivu kwa ajili yako, wanashangaa wakitupa haiingii, wakiroga haurogeki. Huko ndani ya Yesu. Huko ndani ya Yesu. Sio kawaida wewe, sio kawaida. Yesu sio mchezo mpendwa. Mama anani pale, Mama Mary aliambiwa na nabii, unataka mtoto gani Mama Mary? Na nabii hapa alikuwa hajui mama watu ana mimba hajui. Maana dada watu dada ni mwembamba. Alafu ana mavaa manguo kubwa. Kwa kujua na mimba ilikuwa ni kazi. Lakini Mungu anamwambia muulize dada anataka mtoto gani? Akasema nataka wa kiume. Na mimi nikajua bado nataka aombe sa Mungu ili aanze mambo ya ndoa ya nini? Ya mimba. Kumbe tayari na mimba mimi sijui. Akamwambia achague jinsia. Nataka wa kiume mimi. Akamwambia haina shida. Vyote utaviomba utapokea mtoto wa kiume. Akapokea mtoto wa kiume, si ndio? Maadui zake walisikia, watu walisikia, sikio likategwa waone, ehe tuone. Wanadamu ndio wako hivyo. Nami sikatai waache wafanye. Ili wahakikishe Mungu yukoje, waache wafanye. Walingoja wakasubiri waone ni kweli ama si kweli. Lakini Mungu alijitukuza mwenyewe, akampa mtoto wa kiume akazaa. Uone adui alivyo mbaya adui. Adui mbaya sana. Dada huyu kabla hajaenda kuzaa, ameenda kufanyiwa uchunguzi siku ile, maji yametoka ndani ya tumbo la uzazi. Maana mtoto tumboni anabaki akiwa nani? Hana maji. Kimsingi hapo ni kuwaokoa corporation. Nakwambia kama hujui mambo haya, nenda kwa daktari mwambie akwambie. Mtoto ndani ya tumbo la mwanamke hawezi survive bila maji. Hawezi. Sasa maji yametoka. Akanipiga simu, pastor, maji yametoka. Sasa na muda wa kuzaa ndio hivyo, bado uchungu sina. Sasa inakuwaje pastor, sasa nafanya nini? Yani jamani hapa nimechanganyikiwa. Naona kama watasema watanifanyia kisu. Kwa hivyo nimeambiwa nisubiri kidogo hapa. Nimepiga simu nikuambie tu baba, niko kwenye gari na drive gari, na yeye nafikiri alikuwa anasikia nyimbo zinalia. Niko na mwanangu Eldad kushoto. Nikamwambia chukua maji. Basi ngoja nikanunue maji dukani, akanunue faster, akanunue maji. Na dukani kanunua maji, nikamwambia tayari, nikayaombea maji. Nikamwambia maji hayo kunywa. Nikamwambia kunywa hayo maji.
Utamwona Mungu. Utanipa mrejesho baada ya maji ya kunywa. Ndio maandiko mawili tu. Ndio Mungu, watumishi wako walitumwa na mfalme Hezekia waende kwa nabii wako Isaya. Wakamwambia Isaya nabii kwamba wakati wa kuzaa wanawake umefika, lakini nguvu ya kuzaa hawana. Maana yake nabii aseme kitu. Ndio na mimi Bwana apiga simu dada huyu, maji yameondoka kwake. Baba, fanya kitu dada huyu azae bila operation. Maana tumejua mimba hii ni ya vita, kwa sababu mtoto wake wa kiume wa kwanza hajai kuwa naye, ni vita kubwa. Wanataka afie tumboni au mama afe ili ionekane kiko wapi. Mungu usinyamaze. Nikachukua andiko la pili kwenye gari, na drive gari hiyo kichwani hiyo. Nikachukua andiko la pili, Isaya 66 mstari wa 9. Sababu Bwana Mungu je, karibu mtoto kabla kuzaa, je asizalishe? Maana yake Bwana mtoto wako akileta karibu karibu ya kuzaa lazima akuzalishe. Maana yake Mungu ndiye anayezalisha mtoto. Maana yake Mungu atazalisha mtoto huyu, hawezi fanya nini? Hawezi funga tumbo la nani? Tumbo la mwanamke, atazalisha. Nika Mungu mwanamke huyu azae sawa sana eneo hilo, Isaya 66 mstari wa 9, azae. Nikamwambia kunywa maji hayo. Akasema amina, akafungua akanywa. Nikamwambia baadaye niambie imeendeleaje. Kwani ilikuwaje baadaye? Hapo saa ngapi ilikuwa? Saa 9. Saa ngapi ilikuwa dadangu? Kama saa 9 hivi ndio saa 10 hivi nakumbuka, sababu nilikuwa mtoa dadi shuleni, narudi naye nyumbani. Unaona? Kwa hiyo nikamwambia kunywa utanipa matokeo. Ikaenda 10, 11, mwambie saa 1 naona message usiku inaingia. Mtume Mungu, nashukuru sana, Bwana akubariki. Nimezaa tayari salama bila operesheni, mtoto wa kiume. Afu sema Yesu, Yesu, Yesu nabii Bwana, Yesu nabii Isa. Potelea mbali. Yesu si nabii. Hakuna nabii ambaye anaweza kukuambia mtoto wa kiume awe kwako, hamna. Ni Yesu peke yake anaweza hiyo kitu. Wewe mchezo bwana, acha mchezo. Yesu mwamba. Soma kamanda, endelea kusoma. Yeye anasemaje?
Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake,
Yeye atupendaye katika damu yake. Yesu huyo. Damu hii sio ya mbwa hii, sio damu ya paka, sio damu ya kondoo, sio damu ya ng'ombe, ni damu ya Yesu Kristo. Kwa upendo wake anatuosha kwa damu yake, damu isiyo na mawaa, damu isiyo na dhambi, damu isiyo na uchafu, damu isiyo na taka, damu iliyo salama. Anatuosha kwa upendo. Damu ya Yesu ni upendo wa ajabu usio wa kawaida. Huwezi kuzungumza upendo wa Yesu ukatosheleza dunia. Unajua tunaongea kama vile kawaida. Hamna kawaida hapo. Huu upendo ni usio wa kawaida. Wewe ulikuwa mtu wa dhambi za ajabu, takataka. Akasema Yesu hapana, na kutoa kwenye dhambi. Akakuosha. Kila mtu alikuwa mwenye dhambi hapa. Mimi nilikuwa na dhambi nyingi, nilikuwa mchafu, nilikuwa sifai, nilikuwa mtu takataka kweli kweli, hovyo kabisa. Lakini Yesu akasema hapana, njoo na kuosha kwa maji safi, damu safi. Nikatakasika. Leo nahubiri injili. Soma alafu
na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake.
sawa.
Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na kila
Tazama yuaje na mawingu, na kila nini jamani? Na kila jicho nisikilize mpendwa, jicho la mtu yoyote unayojua wewe, la wanyama unaojua wewe, haijalishi mimi unajua sio Mkristo, utamuona.
litamuona.
Utamuona. Mimi najua mimi nilikuwa Buddha, utamuona. Mimi nilikuwa Shinto, utamuona. Mimi nilikuwa Freemason, utamuona. Mimi nilikuwa wewe utamuona. Oh, mimi nilikuwa wewe utamuona. Oh, mimi najua nilikuwa siamini. Utamuona kwa jicho lako, ili upate uhakika kwamba ndiye yeye aliyechomwa na mkuki, ndio yeye aliyepigwa misumari, ndio yeye taji miiba alivishwa, ndio yeye. Yaani kila mtu atasema ndio yeye. Ulikuwa unamtaka, ulimkataa, ulimkubali, kwanza utamuona. Kuweka ushahidi. Uliambiwa ukakataa, utamuona. Hey, uwe maamuma utamuona, uwe ustadhi utamuona, Uwe ni shaha utamuona. Uwe ni mtu gani utamuona. Uwe ni ulamaa utamuona. Uwe ni mchawi utamuona. Uwe vyovyote utamuona. Uwe ni mufti utamuona. Uwe ni askofu utamuona. Uwe ni padre utamuona. Uwe ni evangelist utamuona. Uwe ni apostle utamuona. Uwe ni nani utamuona. Uwe maskini utamuona Yesu. Kila mtu kwa lugha yake utamuona Yesu. Kwa jamaa yako utamuona Yesu. Kabila yako utamuona Yesu. Vyovyote ulivyo utamuona Yesu. Na kuambia utamuona Yesu. Kwenye unyakuo hautamuona kila mtu, ni wachache watamuona ukinyakuliwa. Akija mara ya pili, dunia yote waliokuwa wamekufa wote wakisikia ile trumpet, jeshini inaitwa bigula, jeshini trumpet au tarumbeta inapigwa ile pom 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 pom, maiti paa zinaamka, watu wote wanaamka, macho juu, tazama, hey, ndiyo yeye. Kila mtu anasema ndiyo yeye. Ulipinga, ndiyo yeye. Ulimkubali, sema ndiyo yeye. Hey. Kazi inaanza mchaka mchaka, dunia nzima inaanza kuona mambo yasiyo ya kawaida. Ole wachungaji na watumishi mnaohubiri liturujia mambo ambayo hayaeleweki. Ole watu mnaohubiri mambo ambayo ni ya shida shida na dhiki dhiki, mambo yasiyokuwa ya uzima wa milele. Mnaohubiri mambo kwa mazoea zoea. Hamuhubiri ukweli wa Yesu Kristo wa kuokoa watu. Mmefanya utumishi ni kama kana kwamba ni kazi fulani hivi ya kujitolea, au kazi fulani hivi nikitaka nafanya ama la, ama tu unajua nitafanya, nimeenda Bible College. Maana siku hizi Bible College imewatia watu uziwi, imewafanya watu kuwa wajinga, imewafanya watu kuwa magaidi, imewafanya watu kuwa wanajifanya wana elimu, unajua najua, you know kitu gani? You know kitu gani? Injili haitaki madoido. Injili ni uzima wa milele. Yesu anaokoa. Pasipo Yesu hakuna wokovu. Hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote ila kwa jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye peke yake ndiye anayeokoa watu, hakuna mwingine yoyote awezaye kuokoa. Anayeokoa ni Yesu pekee. Full stop. Hakuna mjadala. Hatuna muda wapendwa kujadiliana na mtu. Tuweze kumwambia njoo tujadiliane tuone kama Yesu ni Mwokozi. Huo sio muda wetu. Huu ni muda wa kusema Injili. Injili iende mbele, isizuilike. Injili ifike kwa kila mtu, madamu ni mtu asikie Injili, ili ibaki juu yake mwenyewe, aseme kwamba nilikataa mwenyewe, waliniambia nilikataa. Sio muda wa kuambia eti unaonaje Yesu kama ni Mwokozi? Wewe uamini kweli? Hii sio muda wa kuombana msamaha. Huu ni muda wa kuambia mtu kama una Yesu hakuna mbingu kwako. Kama una Yesu cheo chako ni bure. Kama una Yesu hauna nafasi kwa Mungu aliye hai. Hakuna haja ya kuogopa mtu. Waambie watu ukweli. Huo ndio ukweli jamani. Hatupaswi kuuficha, tutausema ukweli huo. Sema amina, glory to God. Sema amina, sema amina tena. Mimi ndiye yule yule. Wanajua jamaa fulani nilikuwa nawatumia video zangu juzi, watu wa zamani wale, nilipata namba zao juzi watu fulani. Da, wako Mwingine ananiambia, siku hizi Pastor Hemedi jamani. Mimi sio kama naitwa Medard siku hizi. Umekuwa pastor jamani. Kweli Mungu jamani, Mungu ni mwema. Mungu jamani, Mungu huyu. Wao ndio wakoja miaka mingi hawajanijua niko nafanya nini. Walikuwa nasikia sikia tu hewani. Sasa juzi nikapata namba zao wengi wale. Nikiwa sabai narusha na video kidogo pa, naambia subscribe kidogo kule uangalie ndio yule yule mwenyewe. Yule mtu ndio huyu sasa hivi. Tunashangaana. Na nawaambia karibuni jamani. Tutakuja jamani, tutakuja kabisa. Kwa nasikia sikia tu, najua kwa nasikia sikia kumbe ni kweli, naambia ni kweli, ndio huyo namuona hapo ndio mimi.
Usione haya injili, mwambie nimeokoka. Mwambie jirani yako ya kwamba nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Jirani ye, jirani ye. Twende.
Nimeokoka, mimi nampenda Yesu.
Imba pale nyuma wewe.
Jirani ye, jirani ye.
Mwambie jirani yako ya kwamba nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Jirani ye, jirani ye.
Mwambie jirani yako ya kwamba nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Jirani ye, jirani.
Mwambie jirani yako ya kwamba nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Jirani ye, jirani ye.
Mwambie jirani yako ya kwamba nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Jirani ye, jirani.
Jirani ye. Weka makofi mazuri tena pale. Ongeza makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo ali hai. Haleluya. Nikaambia huyo ndio mimi. Nikiwa dini yetu ile ya zamani, nilikuwa nasoma Korani. Na kigugumizi kilikuwa akiishi bado. Nasoma Korani lakini kigugumizi kimekamata vile vile. Nilikuwa nikiongea mtu naongea nafanya hivi. Sometimes napiga chini hivi. Ndio maana nilikuwa na hasira nyingi sana kwa sababu kigugumizi kinanibana kwa nguvu. Kwa hiyo inabidi niwe nakasirika zaidi. Ndio nilikuwa mtu akinikorofisha namfukuza mpaka mbali sana sababu kimenikamata kigugumizi. Nilikuwa nasoma Korani vizuri lakini kuna wakati nakwama na watu wanasema huyu jamani ana kigugumizi, msubiri kidogo. Kwa nasubiri niendelee kufanya nini mpaka nipate channel. Angalia kwa Yesu leo wanashangaa jamaa anahubiri anatiririka. Kipo kama ushahidi tu. Haleluya. Yesu unajua ni mzuri. Yesu angesema kigugumizi akiondoe chote kiishe. Watu wangewaambia mimi nilikuwa hivyo, wangesema huyu muongo huyu. Anatudanganya. Akasema Yesu ngoja niache kidogo kwa mbali ili watu wanaweza muda fulani wasikie kama ni kweli. Kuna muda kina nasa tap, najua kimenasa hapa tayari. Nakasirika nimenasa, lakini naona Mungu basi na mapenzi yako yatimizwe. Haleluya. Kwa sababu umekubali, umetaka tu watu wapate ushuhuda kwamba kweli jamaa alikuwa hivi. Lakini kwa staili nilikofikia saa hizi hivi nimepona wapendwa. Nimepona. Nimepona kamanda. Mama mdogo wangu alisema, nilisema niliposikia umeokoka, sema ngoja nikuone unahubirije? Maana nimesikia tumeokoka umekuwa mchungaji. Kweli jamani, ngoja nikamuone mama mdogo wangu. Sasa akaja akakaa kule, akaniangalia. Nahubiri hapa. Akabaki huko. Ameduaa kweli. Nimetoka hapa baadaye akaniambia, hivi kumbe aisee mambo haya ni kweli. Aisee kumbe ni kweli. Nikamwambia ndio kweli. Nikasema sasa huyu jamaa anawaambiaje watu wanamuelewa kweli? Sasa ataongeaje pale watu? Akasema nimeamini, na yeye akafanya nini? Akaokoka na yeye. Akasema Yesu ni Bwana. Haleluya. Mpaka leo ni mwokovu. Kila siku kwenye Instagram, kwenye YouTube, kwenye WhatsApp ananitumia, nipe andiko hili, sina na nini. Mimi nawafundisha maandiko, nawafundisha jinsi ya kuenenda, ombeni hivi. Akiota ndoto hii, ananiambia ndoto hii nimeota, anambia hii ndoto iko hivi na hivi, hivi na hivi. Wewe Bwana. Kwa nini? Umeona Yesu, sema kweli huyu, kweli Yesu yupo. Soma hiyo.
Na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Za dunia
Naam, amina.
Unaona, watamwona Yesu, wataomboleza kama tulimchoma kweli. Baba zetu walimchoma, ndio yule. Ubavu ndio ule. Misumari ndio ile, tunaona majeraha ya misumari. Kweli ndio yeye. Wataanza kuomboleza.
Mimi ni Alfa na Omega.
Sikia vizuri jamani. Tunaanzia hapo, hapo ndipo penye utamu. Sema ladha imeanza. Sema ladha imeanza. Usipige usingizi tafadhali. Ladha imeanzia hapo. Sasa mimi ni nani? Ni Alpha na Omega.
Alfa na Omega.
Neno Alpha and Omega au Alpha na Omega, haya maneno ni ya Kigiriki haya. Neno Alpha maana yake ni mwanzo. Omega maana yake ni mwisho. Yaani ukomo. Anasema hivi, sio mimi nasema, tunamnukuu Yesu. Mimi ni Alpha na Omega, mwanzo na mwisho. Anayesema hivi ni nani jamani? Sio mtu. Nabii hawezi sema hivi, nabii hana uwezo huo. Wewe kuna nabii mimi nabii wa kwanza na ndio wa mwisho. Nani? Hawezi, hayuko kusema, huwezi sema hivyo.
Huyu anazungumza. Ehe, alafu
Mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyoko na aliyekuwako na atakayekuja Mwenyezi.
ndio. Ehe. Sikiliza. Atakayekuja. Sasa swali langu, anayekuja ni nani duniani? Najua unafahamu kipengele ni nani anakuja. Najua watu wanamngoja huyo huyo wote, hata jamaa zetu wanasema atakuja Nabii Isa, atavunja, eti Yesu aje kuvunja msalaba, aanze kuua na nguruwe. Hivi atakuja Yesu, Nabii Isa atakuja kuvunja misalaba na makanisa, avunje na auwe na nguruwe wote. Afu atakuja kuoa mwanamke duniani mwanadamu, afu atakufa. Kweli yani Yesu atoke mbinguni kwa ajili ya kazi ya kuua nguruwe? Mungu wa mbinguni, umetuachia akili, lakini ya Mungu si hatutumie akili. Mungu tusaidie. Umetupatia akili kabisa, lakini sisi wanadamu hatuwezi kutumia akili Mungu. Angalia tunachokiwaza, tunachokizungumza ambacho hata wale matahira hawawezi kuongea. Lakini Baba, kuna watu wanazungumza wa ujinga na unawaona. Mungu naomba uwasaidie, waondolee kwenye hii dhahama. Watoe katika matatizo haya Bwana. Maana hata mimi unajua nilikuwa katika staili hiyo, lakini uliniokoka niosha. Wasaidie Bwana watu hawa, maana hawajui wanachokifanya. Amen. Hii ni maombi nilikuwa naombea tu, maana vitu vingine vya ajabu sana. Yesu aje kuua nguruwe. Atoke mbinguni kuua nguruwe. Kabisa ametoka mbinguni anakuja aue nguruwe, avunje misalaba. Kazi ambayo wewe ungeifanya, si ungemaliza tu wewe mwenyewe. Mungu angesema jamani sitaki nguruwe na misalaba. Sema angesema mvunjeni, mngevunja tu. Yaani Yesu aje kuvunja misalaba tu na kuua nguruwe. Afu aoe mwanamke wa Adamu. Afu aje kufa. Afu iweje? Haya bwana. Ehe, anasemaje?
Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi
Huyu anaona maono, anawaambia, ehe,
katika mateso ya ufalme na subira ya Yesu Kristo.
katika mateso. Ehe.
Nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu.
Unasikia? Ehe. Unasikia? Alikuwa kwenye kisiwa hicho amefungwa kwa sababu ya kuhubiri nini?
Neno la Mungu
Neno la Mungu, ndio maana yake. Ehe, endelea.
na ushuhuda wa Yesu.
Ndio.
Nalikuwa katika roho siku ya Bwana.
Hiyo ni siku ya Sabato, alikuwa katika roho. Kumbuka amelala, amepigwa na njaa, ametupwa kisiwani Patmo, akitaka kuvuka mambo atamtafuna. Kile kisiwa kule ndani kuna wanyama wakali kule Uturuki. Halafu wametaka afie huko, maana huyu jamaa ndio pekee Yesu alisemaga hivi, mmoja wenu hata kufa mpaka anione mara ya ngapi? Mara ya pili. Alikuwa na mpoint Yohana huyu. Haleluya. Ndio mara ya pili anamuona, ndio hii sasa. Anamuonea kisiwani Patmo. Huyu jamaa amechomesha pipa la lami, wakamtumbukiza kwenye pipa la lami, jamaa hakufa. Wakamweka kwenye mti, wakamfunga miguu na mikono, wakamwagia mafuta, wakawasha moto, jamaa moto na wako unazimika, hafi. Wakachukua nani? Msumeno, kwa hivyo walivyoua mitume wengine, walivyowachinja shingo. Wakapiga msumeno kwa Yohana, wana rrrr, jamaa akatiki kama chuma. Wakaona kaona huyu tumtupe wapi? Wanyama wamle. Ndio wakamvusha mpaka kisiwani Patmo, wakamtelekeza hapo, wakasema afie huko. Wakaondoka. Ndio jamaa akiwa pale siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Kwa Mungu hakuna Jumatatu, kumbuka, wala Jumapili. Kuna siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na ya saba. Siku ya saba ilikuwa siku ya Sabato. Ndio anasema nikaona maono siku ya Bwana. Soma,
Nalikuwa katika roho siku ya Bwana.
Sawa.
Nikasikia sauti kuu nyuma yangu
Akiwa amekaa, njaa imeshamtandika, anasubiria kufa, anangoja tu kufa basi. Akasikia sauti nyuma yake. Sauti hiyo ikoje? Sema.
kama sauti ya baragumu
Sikia, cha kwanza sauti ule ni kama baragumu, kama tarumbeta. Yaani imepigwa, yani inaongea kwa nguvu ya ajabu. Ehe.
ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo,
Chuo maana yake kitabu. Anaambia wewe yaona haya uiandike katika kitabu. Ehe, upeleke wapi?
ukayapeleke kwa hayo makanisa saba:
Kwa makanisa saba nitaka kuonesha, ndio maana yake. Soma Efeso la kwanza, Smirna la pili, Pergamo la tatu, Tiatira la nne, Sardi la tano, Philadelphia la sita, Laodikia la saba.
Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia.
Makanisa saba anaambia haya saba yote yako Uturuki na Syria. Peleka jumbe hizi zote nikupazo hapa leo, makanisa haya saba yapatie.
Maana yake nini? Makanisa haya saba yatakuwa vichwa, maana yake viongozi. Makanisa yatakuja nyuma yake yatafuatia hawa. Maana yake kila kanisa na alipatia ujumbe wa kwake. Ujumbe huo utasimamia makanisa mengine yatakuja baadaye, ndio maana yake. Haya saba ni vichwa. Sema amen. Haya saba ni vichwa. Maana yake yatakuja nyuma yao yatafuata kwenye haya makanisa saba. Hata kanisa letu sisi hapa tunaosali hapa leo tuko miongoni mwa makanisa haya saba. Ni lipi? Hatujui. Philadelphia sijui, Pergamo sijui, Nisadi sijui, lakini tuko miongoni mwa makanisa nane moja, jumbe zile saba. Kwa hiyo anamwambia angalia sasa upeleke huko makanisa hayo saba. Soma
Nikageuka nione ile sauti inayosema nami.
Akasema ngoja nigeuke nione huyu anayezungumza na mimi ni nani, maana sauti inaongea, sijamuona anayeongea na mimi ni nani. Ngoja nigeuke nimuone kwanza ndio nijue ni nani, nigeuke nipate anachokisema.
Na nilipogeuka naliona vinara vya taa saba vya dhahabu.
Ndio. Vinara vingapi jamani? Saba vya nini? Vya taa vya dhahabu vimeinuka juu. Viko hivi. Vimeenda afu juu kimechongoka juu chap kimnara. Halafu viko saba, afu vya dhahabu vinawaka. Vinara saba, maana makanisa saba hayo. Endelea soma.
Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu
Sikia, mtu mfano, yani si mwanadamu, mtu mfano wa mwanadamu.
amevaa vazi lililofika miguuni
Ona shughuli hiyo, imeanza shughuli hapa. Amevaa vazi lilofika wapi? Miguuni, amefunika miguu.
na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini
Kifuani kwake kuna mshipi wa nini?
wa dhahabu.
Umefungwa umening'inia hapa. Alafu
Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu,
kichwa chake na nywele zake zilikuwa jamani nyeupe kama nini?
nyeupe kama sufu nyeupe,
Sufu ni nini? Sufu ni nyeupe. Ngozi ya kondoo. Nani? Manyoya ya kondoo, si ndio? Au hamjui? Na watu wanaangalia hivi hawajui. Manyoya ya kondoo ni kama manyoya ya kondoo. Nywele zimeenda hivi. Zina mawimbi mawimbi hivi. Afu nyeupe. Jamaa anasema jinsi anavyoona. Kumbuka anasema akionacho. Anasema huyu mtu aina gani huyu? Kumbuka ndio yeye alimwegemea kifuani kipindi kile. Ndiye alikuwa naye sehemu moja. Ndiye yeye alitembea naye barabarani. Ndiye yeye alimwambia Bwana kuna watu wanazungumza wanaomba kwa jina lako tukawazuia. Ndio huyu alikuwa naye kila pahali. Ndio yeye, lakini leo ametokea hajamjua ni yeye. Lakini alimjua baadaye ni yeye, ni baadaye kwa vipi? Atajitambulisha baadaye kule ni nani. Soma
kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto,
Kama theluji. Macho yake kama mwali wa nini? Wa moto. Ile misho ya moto inavyowaka hivi, ile ndio ile inavyotokea macho yake yanawaka hivi kama miale ya moto.
na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana,
Yaani akitazama ule unyayo eneo lote la mahali hapa aona ni kama shaba, lakini shaba iliyong'aa sana. Yaani imesuguliwa ikatakata. Ndio anapoona ule unyayo wa mguu ulivyo. Anashangaa. Bado anashangaa huyu mtu. Ndio, twende.
kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake ni kama sauti ya maji mengi,
Sauti yake kama maji nini?
maji mengi,
Sasa ukitaka kujua nenda sehemu maporomoko ya maji, fika sehemu nenda simama pale afu sikiliza maji yanavyolia yale. Ukitaka kujua sauti ilikuwaje hii, nenda sehemu maporomoko ya maji mengi inafanya hivi, utasikia ile muungurumo wake anavolia. Anasema sauti ilikuwa kama kwa staili hiyo. Wewe sema tu, yani mimi Yesu, wewe Bwana wewe. Wewe acha. Niulize mimi. Niulize mimi. Kwa mara ya kwanza kusikia sauti ile, wewe acha. Yesu ni nabii. Funga kinywa kwa jina la Yesu ali hai. Eti Yesu nabii. Funga kinywa kwa jina la Yesu. Funga kinywa. Nabii wako hajaongea mpaka leo. Yuko kaburini mpaka leo. Mifupa tupu mpaka leo. Amekuwa mchanga sasa, mifupa yenyewe hamna. Nataka kubishana huyu yuko hai. Anaongea sauti yake kama maji mengi. Sauti yake huwezi, kwanza huwezi, wewe acha bwana. Inakufunika mwili wote. Yesu akiongea sauti, wewe acha, usidanganye mtu.
Yesu, Yesu wa mbinguni. Wewe bwana, nasikia kusema Yesu sijui, yani hamna shida. Hamna shida. Lakini Yesu, kama Yesu akisema kwako, akisema Yesu, wewe utajua ni Yesu anasema. Utajua anayesema ni Yesu. Unaja kuomba mtu ushauri, utajua anayesema ni Yesu. Anasema kondoo wangu waijua sauti yangu. Soma Alafu
Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume,
kwenye mkono wake wa kuume ule mnasema wa kulia nyinyi, ana nyota ngapi? Ziko saba. Maana yake malaika wangapi? Saba. Vinara saba ni makanisa saba yale. Soma.
na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso
Maana yake ule upanga kinywani, ule kama ulimi ni upanga, ni neno la Mungu. Anapotamka linatoka kwa upanga unani ukataka kuili hivi. Neno la Mungu. Ukisoma Waebrania sura 4 12 13 utaona hiyo kitu. 4 Waebrania 12 13 mstari. Kasoma utaona. Neno la Mungu li hai. Haleluya. Baadaye utasoma. Endelea.
wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake.
Unasikia habari hiyo? Ni mwana Yesu, wewe mwana Yesu wewe. Sikia hapo. Na uso wake alipoingia kwenye uso tu ni kama jua linawaka kwa nguvu zake. Yaani muda huu saizi toka pale nje pale, wewe sigangwe. Nenda pale nje kwenye jiwe pale, nenda inua macho yako juani hivi. Kodolea macho yale jua hivi, fanya hivi. Dakika 3, afu njoo hapo niambie. Jua lile pale. Sasa ndio ukutana na Yesu rafiki yangu. Yaani jua ni mfano. Yaani ni mfano wake inavyong'aa hivi. Sasa hiyo sio sasa. Yaani ile jua linavyowaka vile, kaliangalia hapo juu, dakika 5 ukimaliza wewe na kukubali. Kama unabisha si uende nje pale na kuruhusu. Mama mtu mwingine anaweza asielewe. Tuko hapa, practical hapa hapa. Nenda pale nje, inua macho juu, dakika 5 mbona unaweza kumaliza. Hazimalizi. Sasa hilo jua ni mfano tu wa kung'aa kwake. Yaani sio hivyo, yaani hiyo ni mfano. Sasa yeye anang'aaje? Sasa unataka kujua ning'aaje, jamaa akawaje? Soma sikia hapo alivyokuwa. Ikawaje?
Nami nilipomuona
Alipomuona tu usoni vile, ikawaje?
nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Kama mtu alifanyaje? Alishindwa kustahimili nini? Ile nuru ya nani? Ya Yesu usoni mwake. Kama aliyekufa, maana yake alizimia. Akabaki anaona maono lakini amezimia. Ikawaje? Soma.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu,
Akasikia mkono umemshika wapi? Kichwani. Ndio?
akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
Akasemaje? Usiogope. Unasikia? Mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Masihi huyo. Yesu huyo. Ubaki tu unajua wewe achana na huo upuuzi wanakuambia watu. Sikiliza mambo ya Yesu mwenyewe. Ushahidi wa Yesu mwenyewe ndio wa kushikilia, sio wanasemaje watu. Waweza kukuambia watu maneno mabaya, kuchosha, kupa akili ajabu. Wewe soma alichosema Yesu. Amini hicho alichosema yeye. Anasemaje?
na aliye hai.
Na aliye hai.
Nami nalikuwa nimekufa,
Sikia vizuri. Nami nalikuwa nini?
na tazama ni hai hata milele na milele.
Natazama. Swali nakuja hapa. Nani huyo alikuwa amekufa akafufuka, anasema yuko hai milele na nini? Na milele. Swali dogo tu, ni nani? Yaani shuleni manake unaambiwa jaza nafasi iliyo wazi. Si ndio? Jaza nafasi iliyo wazi. Yaani kwa swali hilo kamanda, hata ungesema mimi ni mjahidina, mimi Budha, ungeweka Yesu pale. Ungeweka wewe utaweka nani? Nafikiri utaweka nani? Tu utaweka nani? Tu wewe unabishana, utaweka nani? Kwamba alikufa akafufuka, nani utamweka? Utaweka nani? Utasema tu Yesu. Hata kama upendi utaweka tu Yesu. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama nimefufuka, niko hai. Anasema uhai wake ni nini? Ni milele na milele. Yesu. Soma
Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
hapo batamu. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Yaani funguo ili mauti ifanye kazi ama isifanye kazi, Funguo anazo yeye sasa hivi. Kuzimu alifungua akasema achia watu hawa. Akaachia watu, akaachiwa, wakachomoka watu kuzimu, wakaondoka. Masiku amekata roho msalabani. Watu wengi walitoka wapi? Kuzimu. Kwa sababu gani? Yesu alichukua funguo akawatoa. Anasema hapa, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu.
Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo, na yale yatakayokuwa baada ya hayo.
Ndio. Ndio.
Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume, na ya vile vinara saba vya dhahabu.
Ulizoziona ndio, Ndio.
Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba. Na vile vinara saba
Vinara saba.
ni makanisa saba. Amen.
Haleluya. Haleluya. Unasikia habari hiyo? Ujumbe ninayokupatia hapa ni wewe ambaye ulikuwa imani yako iko chini, imani yako imeteremka, imani yako haieleweki eleweki, kana kwamba bado uelewi kama Yesu ni mtu wa aina gani na nani. Uelewe kwamba huyu unayemsikia habari zake, huyu uliyemfuata, huyu uliyepata mambo yake uliyoambiwa kwamba sio wa kawaida, kwamba sio nabii, kwamba sio mtume, kumbe huyu ni zaidi ya manabii wajuao au niliowasikia. Huyu yuko juu zaidi ya wao, huyu sio kama wale, huyu ni yeye wa pekee aliyeshikwa akapigwa akauawa, lakini siku ya tatu akainuka tena. Anaambia Yohana hapa, mimi nilikuwa nimekufa, sasa niko hai tena. Yohana akiwa ni mtume wake, miongoni mwa wanafunzi wake, anamuona Yesu kwa sura nyingine. Alivyomzoea siku zile za kwanza sio alivyomuona leo. Wewe acha, mimi ndivyo hivi saizi. Aliniona nikiwa mdogo dogo hivi, anajua ndio mimi mwenyewe. Aliona mwaka gani, anajua ndio huyu huyu, kwa sababu sibadiliki, niko vile vile, kasoro tu labda ndevu umekuwa nazo saizi basi. Lakini Yesu Kristo alivyoishi duniani kwa kawaida kwa kuonekana, baada ya kufa akafufuka, akaanza kutokea watu kwa taswira mbali mbali. Wewe angalia cha ajabu. Mara ya kwanza anamtokea Mariamu bustanini pale Getsemani. Hakumjua. Kweli si kweli? Hakumjua. Nyuma yake anambia, mama unafanya nini hapo? Akajua mtunza nini? Mtunza bustani. Akamwambia, kama mmemchukua bwana wangu niambie mmemweka wapi ili niende kamuone. Kumbe anaongea na Yesu. Sasa mama huyu hata anaongea vile, akajisikia akamshike huyu, amwambie bwana naomba nisaidie. Akamwambia mama usinishike, sijapaa kwenda mbinguni bado. Akaona kumbe huyu ni Yesu mwenyewe. Wamekaa naye siku zote, lakini sura ya leo ameshindwa kuitambua sura ya leo. Sura imegeuka, amebadilika sura. Ametoka hapo kijiji kimoja cha Emau, jamaa wawili wanakwenda kule, mmoja Kleopa na mwingine sijui jina lake nani, wanakwenda njia, wanatembea, wanapiga story, wanaambia habari za Yesu Kristo. Wanatembea, ghafla akatokea pale katikati yao, akatembea nao kwa sura nyingine kabisa. Hao wanaongea naye anawasikiza, akaanza kuwajibu maswali, akamwambia nini, akaongea nao, hawakumtambua. Ndani nyumba yao amekaa nyumbani kwao, wanataka kumega mkate, akawaombea, akabariki mkate. Alipowapa tu kula ule mkate, macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua ni Yesu, akapotea mbele yao. Walipomtambua tu akapotea mbele yao. Wale jamaa wakalala usingizi, wakatoka tena. Kurudi wapi? Yerusalemu. Kumbuka ni maili ngapi? Maili 2 kutoka wapi? Yerusalemu. Imeshakuwa usiku, wako Emau. Alafu Yesu akawajivunua kwao, wakamtambua ni yeye, wakaondoka tena pale Emau, wakarudi wapi? Yerusalemu. Maili ngapi umetembea? Wanapeleka ushuhuda kwa nani? Kwa mitume wa Yesu na Petro. Bwana, ni kweli Yesu amefufuka katika wafu, tumemwona njiani. Alitokea akiwa na sura nyingine kabisa. Mpaka leo hii Yesu akitokea kwa watu, watu wengi anawatokea na hawajui kama ni yeye. Wengi hawajui ni yeye. Mimi niliwahi kuambia story. Si niliwahi kueleza?
Kwenye daladala siliwahi kuambia Ameingia mtu, nilimwambia ameingia mtu kaa. Niko Muislamu, ameingia mtu akakaa kulia kwangu hapa. Huko nyuma tulikuwa hakuna watu. Nilikuwa sibiri saa 5:05 hivi. Hakuna watu. Huko nyuma tupo. Dada inatoka Kariakoo. Napandia uhasibu pale. Natoka pale twalipo pale jeshini. Kwa naingia pale. Naingia nikaa pale nyuma naenda. Kufika pale kwa ziari, gari inafika pale inaingia, watu wanasema Mbagala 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 kwenye Costa. Mimi niko kule nyuma nimekaa peke yangu. Huko mtu mmoja mmoja, sababu sio wengi. Unajua mchana kutoka Kariakoo kuja huku watu hamna watu wa kurudi. Wengi wanakwenda kule. Kwa hiyo mimi nikaa narudi nayo. Kwa hiyo niko huko nyuma. Yule mtu kaingia pap, akanyoosha tap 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 tap, akakaa kule hapa kulia kwangu hapa, akakaa pap. Afa akafanya. Yaani atabasamu moja la matata sana. Kamanda acha mchezo. Tabasamu matata mno, akafanya hivi. Yaani bwana hey. Yesu upo bwana. Yesu yupo kamanda. Nikumbuka nasikia mtu anafanya mpaka saa hizi. Bwana simulia hapa nasikia shh. Nyinyi. Kamanda Yesu yupo bwana. Kuna wimbo mmoja wanasema nitamjua, sijui nitamjua. Unafahamu ule wimbo? Nitamuona sijui kitu gani? Tenzi za rohoni hizi. Namba ngapi inaitwa hiyo? Namba ngapi? Nikimwona si uso kwa uso. Sizifahamu sana tenzi, sijui vizuri, lakini ni wa namna hiyo wimbo unaimbwa. Nitamjua, nitamjua hivyo. Kamanda Yesu utamjua. Utamjua Yesu. Ukimwona uso kwa uso utamjua. Akitaka kuficha mbele yake anakuficha, na utatembea barabarani hapa utamjua ni yeye. Utatembea hivi barabarani na yeye. Utaona mtu mmoja kama mjinga hivi, mtu mmoja ambaye humjui, anakuambia habari za leo, wewe nzuri tu. Samani, unaelekea wapi bwana? Naelekea huko. Unajibu kikamanda kamanda, naelekea huko. Samani, nilikuwa nahitaji kidogo msaada wako. Msaada gani? Msaada gani? Kigango, msaada gani? Samani, najua yani hivi na siku ya pili leo ya tatu sijala chakula kabisa yani. Mimi sina hela, sina hela kabisa, sina hela. Sikiliza ndani. Sikiliza ndani. Kleopa anamwambia mwenzake, je, mioyo yetu haikuwaka pale njiani alipokuwa anasema na sisi maandiko kuanzia Musa mpaka yeye mwenyewe? Je, mioyo yetu haikuwaka? Unajua maana yake? Anamwambia hivi mwenzie kwamba bwana mwenzangu sikiliza. Hivi umesahau saa zile wakati anaongea maandiko kuanzia Musa kumhusu yeye mwenyewe, ukusikia kama moyo ndani unawaka, ukusikia kuna taa inafanya pap pap. Nilisikia mwenzangu, hatukuwa makini. Ndio maana yake, hatukuwa makini. Ndio maana je, mioyo yetu haikuwaka alipokuwa anasema na sisi pale njiani? Alipokuwa na sura nyingine, lakini mioyo ilifanya nini? Yaani ndani roho yako inajua huyu inaongea na nani, sio mtu. Roho yako inajua. Ni wewe akili yako haijatulia, umekaa kininja ninja hivi, kwa uelewi. Kumsikia Mungu mpendwa ni utulie, lazima utulie, akili itulie, mwili uambie unyamaze. Mwili ukiwa baba usikii Mungu unabaki unapishana na Mungu sana. Sababu gani? Mwili unakimbiza mawazo mengi, misosi, kitu gani, harakati. Usikii. Lakini ukituliza ufahamu ndani yako moyo unafanya pa. Ndio maana Mariamu anamwambia Elizabeth, Shalom aleichem, aleichem. Huyu anamwambia shalom aleichem. Anasema salamu yako ya aina gani? Mbona mtoto wangu tumeona ameruka ruka papa? Mtoto uliyebeba, huyu sio wa kawaida huyu. Mama anaanza kutabiri. Wewe je, umewahi kusikiza ndani? Yule mtu anakuambia sijala tangu jana. Afa anakuangalia hivi. Unaanza, mimi kwa kweli sina hela, sina hela. Kaombe wengine, sina hela. Sikiliza ndani. Ni mtu? Ni pepo? Ni malaika? Au ni Bwana mwenyewe?
Au ni ombaomba kweli wa binadamu, ombaomba binadamu, yani kuna ombaomba binadamu, kuna ombaomba pepo anataka kuchukua uchumi wako, kuna ombaomba wa aina mbalimbali. Hii kuna ombaomba ni Yesu mwenyewe anataka kubariki. Lakini ili ubarikiwe lazima utoe ndiye akuachilie. Mama mmoja alikuwa mwokovu, ameokoka. Bwana Yesu, naomba maisha yangu Baba nibariki. Yesu nakuomba Bwana, nimeomba muda mrefu, miaka mingi nimeokoka muda mrefu kwa uaminifu, nimejifunza sana katika wokovu wangu, nimeamini Yesu wewe ni Bwana. Lakini Yesu nakuomba unitokezee Bwana, nikuone hata kwa macho tu, nikujue Bwana wangu Yesu vile ulivyo. Siku moja nikuone kwa macho. Akamwambia kwa muda mrefu sana. Siku ya siku sauti ikamwambia, kesho nitakuja kwako utaniona. Mama akajipanga, akajiandaa kesho amuone Yesu. Na ameshapanga namna atamuona Yesu. Maana shamba atamuona Yesu, anajua atakuja na bonge la vazi, atatembea hivi, anatoka hewani, atashuka pale chini. Kuna mambo ameshayapanga, anajua atatokea kwa namna gani. Kaambia kesho saa 7 mchana nitakuwa mgeni wako kwako, nitakula na wewe nyumbani kwako, nitakaa na wewe nyumbani kwako, tutaongea pamoja na wewe kwako. Mama akapika hadi msosi wa maana siku hiyo. Ana mgeni rasmi anakuja. Mama anakaa muda mrefu anaangalia saa isipita muda. Alimwambia saa 7 nitakuja kwako. Bila kujiongeza mama ufahamu wake wa rohoni, akabaki na akili zake zinawaza atamwona Yesu kutoka angani. 7 neti tap, akatulia anangojea katika barazani. Akasikia hodi kule pale kule. Akatoka karibu. Akakuta baba mmoja, babu amechoka, amechafuka, ana mandevu machafu, manywele machafu. Anambia samani mama, habari za leo? Nzuri. So, mama samani na kiu, napita naenda hivi, lakini naomba nataka ninywe maji kidogo. Mimi na mgeni wangu rasmi hapa hapana. Simama hapo kwanza. Wewe fulani, nenda kule jikoni chota maji kwenye kombe ile kombe la kawaida lile. Maji mpe huyu mtu anywe maji aende zake. Baba akasema nashukuru mwanangu, nashukuru sana. Likombe lile la plastiki fulani akaletewa. Akatoa ngoli maji yale akanywa. Nashukuru sana, asante sana. Haya. Rudisha. Haya kweli kweli mama, haya kweli. Akaenda zake akapotea huyo mtu. Mama saa 8 anaangalia saa 9 kuna Yesu amenidanganya, hajaja bwana. Kaingia maombi usiku, Bwana Yesu sasa uniomba kabisa uniambia leo saa 7 mchana utafika. Yesu najua Bwana sauti ikaja. Nalikuja kwako haukunipokea mchana ule. Mama akasema, ulikuja kivipi baba? Mbona sikukuona? Akamletea vision ya yule mtu. Akasema huyo ulimuona ndio ilikuwa mimi. Mama, Bwana Yesu nisamehe mimi. Sikujua Yesu wa kweli, yani nisamehe. Kumbe ndio yule, sasa mimi ningejuaje? Ndio hivyo na watu wengi nakutana habari kama hizo, wengi, sio wewe peke yako, sio huyo peke yake. Wengi wanakutana na hizo habari. Mimi mwenyewe sikujua, mimi mwenyewe sikujua. Mmoja kujua baadaye aliponifunulia siku za mbele. Yule kwenye gari nimuona pale ndio mimi. Sasa utasemaje? Na ishapita miaka miwili hapo rafiki yangu. Too late na mimi. Na mimi kwa yule kumbe alikuwa Yesu yule. Lakini sio leo. Ishaenda. Si unaelewa? Kwa hiyo watu wengi anawatokea kwa namna mbalimbali, lakini issue kwenye kujua. Watu wengi hawasikilizi nani? Wasikilizi ndani yao. Roho yako na Roho Mtakatifu ndani yako anashuhudia kitu. Kuna mtu unasikia unawiwa kabisa kumpa kitu fulani. Usisite sita hivi. Roho inatambua kitu gani. Yakobo kamng'ang'ania malaika, lakini alikuwa ni mtu. Lakini malaika kama huwezi kuondoka hapa, sikuachii usiponibariki. Kaambia sawa, jina lako nani? Jina langu Yakobo. Kuanzia leo utakuwa sio Yakobo tena bali Israeli. Ndiye akamwachia. Akabarikiwa. Kuna watu wengi malaika watokea kwa njia ya mwanadamu na hawajui. Abrahamu walikuja malaika mbele yake watatu. Anaona wanataka kupita kwake, wanakuja hivi wanataka kupita kwake. Yaani ni hao wanapita kwa Abrahamu. Wanatembea majitu, mtu mkubwa anatembea.
Kabisa, wamevaa kurubasi chini. Kurubasi kabisa, wanazo kurubasi na makanzu makubwa wanatembea. Watatu. Abrahamu akatazama, yuko chini ya yale miamri. Alipoangalia hivi, moyo wa Abrahamu ukafanya pa. Akaona hawa sio watu wa kawaida. Akapiga mbio kwa anawakimbiza. Kufika pale akasema nyie watu. Akasema Bwana wangu, naomba kama nimepata habari zako, naomba karibieni, karibieni kwangu. Akasujudu wapi? Kifudifudi. Lakini ni watu watatu. Abrahamu kwa macho ya rohoni akaona sio watu. Ndio wakasema hivi, tunajaribu kumficha Abrahamu mambo, twende kwake. Kaenda. Wamekaa ketini hapo waketi. Akaanza kuwaosha miguu. Akaanza kuwatawadha, maana yake. Osha miguu. Akasema kaeni hapa niandalie mle chakula, afu safari yenu muendelee nayo mnakoenda. Akaandaa msosi, akamwambia Sara, andaa msosi, kamata safi, ndama wachanga laini, akachinja. Choma nyama vizuri. Letee hapo. Wakala wale malaika. Si ni watu wanakula kabisa hivi kabisa, wanakula wakanywa na maji. Waliposhiba wakasema sasa mwakani majira kama haya mwakani mkeo Sara atakupatia mtoto mwanamume ataitwa Isaka jina lake. Ile ahadi ya Mungu miaka 25 inatimia sasa leo, jamaa anamwambia live. Sara akacheka moyoni. Akucheka yeye, ha ha ha. Alicheka ndani kama jamani. Hao wangejua mimi nina miaka 90. Unajua yeye mwanadamu alivyo. Yaani anachekea ndani. Afu akasema mbona mtoto anacheka? Akaona hey, akashtuka. Ah, sijacheka. Umecheka. Kwa sababu umecheka, basi Bwana atakupatia kicheko mwakani, ndio maana yake. Ndio maana Isaka ni kicheko. Kicheko, sema amina. Fanya mchezo ni. Afu akaondoka. Abrahamu kuachia, akatembea nao ngadu kwa ngadu, hatua kwa kaa anao. Njiani akasema nitamfichaje jambo hili Abrahamu nacho kufanya kule Sodoma na Gomora? Ndiye akamwambia Bwana, Sodoma na Gomora kwenda kuangamiza. Mnafahamu kilichotokea. Lakini mara nyingi watu malaika wamewatokea, lakini hawajai kujua ni malaika wa Bwana. Wengi wamekutana nao barabarani, kwenye daladala, maeneo mbalimbali, lakini hawakujua. Moyo wako haukuwaka, au moyo uliwaka au kuusikiliza. Ulifikiri kila omba omba ni omba omba wa kweli. Mwingine ni jini kweli, hatukatai. Wengine ni watu wa kawaida ni kweli, lakini wengine sio watu, ni malaika. Ili ubarikiwe sharti utoe. Mkono unaopokea ni unaotoa kabana. Asikuongope mtu. Unaotoa ndio unaopokea. Mkono usiotoa haupokeaji. Shika hicho ninachokuambia, ndio kilivyo. Wewe jifanye kuwa hivi uone kama utapokea. Anasema Yesu, wapeni watu vitu. Nanyi mtafanya nini? Nanyi mtafanyaje? Mtapewa kipimo gani? Cha kujaa na kushinda nini? Na kusukwasukwa. Maana yake mtashindiliwa, mtapata vya kutosha vingi sana, lakini wakati mmefanya nini? Wakati mmewapa watu vitu, nanyi mtapata mara mbili yake, maradufu, kujaa, kusukwasukwa na kushindiliwa. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu kwa neema yako. Asante Yesu kwa upendo wako. Asante Yesu kwa kunifanya kuwa mwema. Asante Yesu kwa kunifungua. Asante Yesu kwa kunibariki. Asante Yesu kwa uzima na afya njema. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nakuombea, inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ukuu wako, asante kwa upendo wako wa agape. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwema sana. Nakushukuru Baba kwa ajili ya wakati huu katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya mtu huyu na yule na yule na mwingine na yule mwingine pia. Baba, wabariki waonekana kwao, wafanikishe, wawezeshe katika jina la Yesu Kristo ali hai. Amen.